Faki, nimepitia pia na tunafahamu pia Fatma Karume ni mmoja kati ya watu wa karibu pia na ADO pia, lakini sio ADO tu, na ACT pia kwa ujumla na wapinzani kwa ujumla. Fatma Karume alikuwa yuko karibu nao, lakini katika hili ambalo limetokea la ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tumemwona ni mtu ambaye amejiweka kando, lakini pia ni mtu ambaye hafiki kabisa hili jambo, na ni mtu ambaye baadhi ya wanachama wa ACT wanaonekana kwamba wanamrushia sana madongo kwa kile ambacho anakiandika pia. Lakini Fatma amezungumza, nimepitia post nani tweet yake moja, anasema kwamba yeye aliridhia sana maridhiano ya 2010 kwa sababu zifuatazo. Moja, GNU ililetwa kwa kura za maoni. Lakini pili, katiba ilibadilishwa kujaribu kuweka usawa. Baada ya miaka 10 tumejifunza katiba hiyo ambayo yeye anaizungumza ina mapungufu. Bila ya kudiri na hayo mapungufu, maridhiano ya 2020 hayataleta amani ya kudumu. Nataka kama katibu mkuu, kimezungumzwa hiki na Fatma Karume, mmoja ya watu ambao anaonekana yuko sana kama ni mpinzani, unazungumziaje hili?
Kwanza ACT Wazalendo ni chama ambacho hakiogopi ukosoaji. Sisi tunaupenda ukosoaji na nataka kuhakikishia watu wote wanaotukosoa, sisi mara nyingi hujipa muda kutazama changamoto wanazozitoa na kuona kama kuna hoja za msingi za kuzifanyia kazi. Jambo muhimu ni kwamba ukosoaji lazima uwe ni wenye kujenga, kwa maana ya constructive criticism. Kwa hiyo sisi viongozi wa chama hatuwezi kupinga wale wanaotukosoa, ili mradi ukosoaji huo uwe wa msingi. Na kwa kweli tunafuatilia hoja hizi zinazotolewa na wakili Fatma Karume na watu wengine, na tunadhani kwamba nyingi zinajengwa kwa ajili ya wasiwasi, kwamba watu wana wasiwasi kama ni CCM hii na watawala hawa hawa ndio waliohujumu muafaka wa 2009 ambao umezalisha serikali ya umoja wa kitaifa 2010, wanawezaje sasa kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwa hiki tunachokifanya 2020? Mimi nadhani tujipe muda. Kilichofanikiwa katika 2010 kwa sehemu kubwa kilitokana na viongozi. Msukumo mkubwa ni viongozi, na haikuwa rahisi. Watu wakumbuke Maalim Seif Sharif Hamad alipata changamoto kubwa alipotamka kumuunga mkono Rais Karume wakati ule, Amani Karume. Mkutano wake pale Kibanda Maiti Zanzibar haukuisha. Wananchi walichachamaa, lakini kwa sababu alisimama madhubuti na akaamini kila anachokisimamia ndio sahihi, akawaelimisha wananchi wa Zanzibar na kuonesha kwamba ana nia safi. Na upande wa pili pia kulikuwa na Rais Karume ambaye pia licha ya kwamba alikuwa amezungukwa na wahafidhina katika Chama cha Mapinduzi, alionyesha kuwa na utayari wa kuleta mageuzi makubwa ya kisiasa kupitia maelewano hayo na mwafaka. Na kile tulichokipata ambacho wakili Karume anakisema kupitia mabadiliko ya katiba 2010 kilitokana na msukumo wa viongozi hao. Sasa Maalim Seif yule yule tunaye, na tunavyomtazama Rais Mwinyi tunaona dalili za awali kwamba ana nia ya dhati. Tumpe muda.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi